I started knowing that William Ruto had a problem with our community during the elections of Yala. There were 9 positions, and it was agreed that Kenya Kwanza would take 5 and Azimio would take 4. So the 5, we agreed because we don't want to go to the floor without Mpango, tusikizane, so that our 5 candidates, we go and support them to a man. So akasema ati kukuwe na uchaguzi. Fair enough. Akina Ichung'wah watu wapange. So they developed some formula, some caucus, vile watu watashindana within. So tukaenda pale Ikulu. Kasongo amekaa hapa, nimekaa hapa. Sasa hiyo tulikuwa tunaelewana. Tunacheka cheka hapo, tunakula njugu karanga nini. Ichung'wah was there, so elections ikaanza. There was a lady called Zipporah Kering from kwa Kasongo nyumbani. Alipokuwa propose watu ya mlima, because we had just come from elections and the Kalenjins and ourselves we were voting the same way. Tukamchagua. Watu ya mlima wakampigia kura akapita. Ikasemekana watu waombe kura kwanza. We had a candidate called Maina Karobia, another young fool from Thika here. So hiyo kijana akasimama akaomba kura, makofi. Wakale wanapiga, kila mtu anapiga. Hata nikaambia Ichung'wah, because I wanted to go somewhere. Mimi now I can proceed. I don't see any danger. Hey, hiyo watu usicheze na hawa. Wanapiga makofi, lakini mpango ilikuwa given the Kalenjins instructions, asipigie mtu wetu Kasongo. Songo. So lakini kwa kuomba kura makofi inapigwa pa, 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 pa. So kura imehesabiwa, nimeona akina Ichung'wah they are sweating. Iko nini? What's that? Ni kwa haitana. What do you mean? Ati mtu yetu ameanguka. How? The majority of these MPs are Mount Kenya and Kalenjin. Ataanguka namna gani? Na tumetoka uchaguzi tumechagua mtu yao. So Kasongo akaona I'm raising my voice, akaniambia ngoja kidogo. So I told Ichung'wah, what is this? Oh, Karobia has lost. I said, okay, fine. Nikamwambia Kasongo, hii maneno siwezi kubali. It's not possible. Haiwezekani. Akaniambia, but we have done an election, my friend. Hapa ni chama. This thing has been decided. Sasa nikamuuliza, itakuwaje watu 5 wale wa Kenya Kwanza 5, ati hakuna mtu hata moja ya mlima? What do I tell my people? Akasema lakini simekuwa hivyo. Nikamwambia hapa tumechengwa na mimi naona wewe you are behind it. Ah, wewe, you accusing me? Nini, nini, nini? Nikamwambia hii hapana. Sasa hii watu wetu ndio nilijua hii watu ya mlima ni kali. Hakuna mtu aliongea na Kasongo. Naona jana amechukua handbag ametoka. Asheria amechukua ametoka. Watu yote wanaenda. Wanaenda, kuna wimbo named after your late mother, Lucia. Au umetema bwana akihiuka ta Lucia. I saw our people live with anger. They could not believe it. So mimi nikamwambia Kasongo, hii watu vile wametoka, eh? Wacha niwafuate. The way they have left, they have to no good. Lakini wewe Rigathi, usiende kukoroga. Eh? Don't change what we have agreed. Akaita Soprano, he was there in State House. Ndio aniongelesha. Oh, nini kama imekubalika, don't change it. Mimi nikatoka. These people left straight to my office. Wakaenda kwa mlango wakasimamishwa, wakaingia naye. Nikawakuta wameketi. They were breathing fire. What is this? You told us this is a good man. How can he shortchange us like this? Nikasikiza, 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 nikasikiza. Nikamwambia tufanye nini? Akasema give us direction. We must overturn this thing on the floor of the house. Mimi nikiwa kiongozi nikasema we are overturning it. Hapo tukasema hata hii watu ya Azimio walikuwa wamepanga kuangusha Kanini. So nikaambia sasa tukienda pale tupige kura kwa watu wetu wote. Kwa ile ya Azimio mpigie Kanini, hii yetu mpigie Karobia, mpigie Kiringo, na hata hizi kura zingine muachane nazo. Wakasema hata hizi bora Kiringo acha tuangushe. Nikamwambia hapana. They were annoyed.
So they went, wakaniambia niwasaidie waende waongee na watu ya Western na watu ya Nyanza. Nikatafuta maneno, nikawapatia, wakaenda. That is when I saw true patriots from the mountain. I don't know what happened thereafter. Mimi siku niliona wazalendo ya mlima ni hiyo, wakaenda kwa floor. So Kasongo akapata maneno inakuwa overturned, akaniita, "Wewe, eh, hii sasa ni maneno gani?" Nikamwambia, "My friend, there is no way among five people kutakosa mtu ya mlima. Wewe ndio umesema ikuwe overturned?" Nikamwambia ndio. "Na tutafanya kazi na yeye namna gani?" Nikamwambia namna hiyo. So the following day uchaguzi ikapigwa, huyu Maina Karobia akapigiwa kura na huyu Kanini akapigiwa. Kiringo alianguka because of gender. Kura alikuwa amepata. That is what happened. So when I see that Maina Karobia abusing us, that little young boy from Thika here, I mean, nataka nisikie, nataka kusimama kiti ati achaguliwe hapa mlimani. So that is where we started problems with this man. Alianza kutupangia hapo. So we overturned that election and I was so happy with that spirit. So even saa ile tulipata matatizo, I thought they are still in the same mood. So ni kawaida kuambia iko shida. Instead ya tufanye vile tulifanya EALA, wakaenda kunishtaki. Nikaita senator, hao wote walikuwa hapa. Ile senator ya Tharaka Nithi na Wamatinga wakaenda kuamsha Kasongo saa 6 usiku kumwambia vile tumeongea.